Wasionifahamu, naitwa Kikombe, ni mume wa mke mmoja. Kiswahili, ni mume wa mke mmoja, baba wa watoto wawili. Na wasiomfahamu mke wangu anaweza kusimama wasalimie. Huyo hapo ndio mke wangu wangu nilipewa na Mungu. Haleluya. Yeah. Basi bila kuchelewa tutaenda kwenye neno, na kama unaandika, kichwa cha neno kinasema kufanywa upya. Kama unaandika unaweza kuandika kufanywa upya. Tunaanza na ainisho au kuelezea maana ya neno kufanywa upya. Maana ya neno kufanywa upya ni hali ya kugeuzwa kutoka kwenye ukale au uzamani na kupelekwa kwenye upya au sasa. Narudia tena taratibu kwa mwenye kuandika. Maana ya kufanywa upya ni hali ya kugeuzwa kutoka kwenye ukale au uzamani na kupelekwa kwenye upya au usasa. Kuna maneno ambayo ningetaka uweze kuyapigia mstari. Neno la kwanza ni kugeuzwa kutoka. Neno la pili la kupigia mstari, ukale au uzamani. Neno la tatu la kupigia mstari, kupelekwa kwenye upya. Kuna wengine waandiki wananiangalia tu. Mama Mtambala, una kichwa kama kompyuta? Wewe na Davisho mwandikaki. Kuandika ni moja ya tamaduni ya Mungu, kwa sababu hata Yohana alivyoenda kufungwa kule kwenye kisiwa cha Patmo, Biblia inatuambia kwamba hatuna rekodi yoyote kwamba alienda na simu, hatuna rekodi yoyote kwamba alienda kule na chakula. Kinyume chake walimpeleka kule ili waende kumuua, lakini katika kwenda kule alichoweza kubeba, alibeba karatasi na nini na kalamu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana kinasema andika mambo haya. Nani ashawahi kusoma kitabu cha Ufunuo? Wale ambao washawahi kusoma wataona kwamba andika mambo haya. Kwa hiyo kuandika ni mtamaduni ya Mungu. Hata Ezekiel alikuwa anamwambia, alivyokuwa anamwambia mwana anamwambia andika mambo haya. Kwa hiyo kuandika ni tamaduni ya Mungu. Na wewe ambaye uko hapa mwana wa Mungu auandiki, unanishangaza sana. Kwa sababu kichwa chako sio nini? Sio kompyuta ya kuweza kukamata kila kitu. Kwa nini uandike? Kwa sababu uweze kurisisha vizazi vyako vitakavyokuja, lakini pili ni kwamba wewe mwenyewe uweze kuweza kufanyaje? Kunufaika. Haleluya. Kwa hiyo kuandika ni muhimu sana. Ninakutia moyo kwamba kila unapokuja hakikisha unakuwa unafanyeje? Unakuwa unaandika. Neno letu la msingi linapatikana kwenye ile kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17. Wakorintho wa pili 5:17. Mishonari uko tayari utusomee hapo? Ngoja asisome mishonari, wote tufungue Biblia zetu, tunasoma wote kwa pamoja. Tusimpe kazi na kati kila mtu alikuja kwa ajili ya kubarikiwa. Mkifika pale mniambie tunasoma wote kwa pamoja. Wote tumefika eh? Kama una Biblia unaweza kufungua chochote ambacho unakitumia kama Biblia. Kama una simu unaruhusiwa kuifungua. Usiende kuchati tu, usiende kwenye Facebook wala Instagram. Unaweza kufungua chochote ulichonacho kama Biblia. Kama Biblia ipo kwenye simu, fungua. Kiongozi, fungua Biblia yako. Hauna simu? Oh. Tumefika wote? Nataka wote tusome kwa sauti zenye uhai. 1, 2, 3. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Turudie tena.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Turudie tena mara ya mwisho. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Jina la Bwana libarikiwe. Kiongozi, nafikiri nitumie ile mic, naona iko na sauti kubwa sana. Yeah. Asante, Mungu akubariki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yote yamefanyeje? Yamepita, na sasa ni nini? Ni mapya. Nilikwambia kwamba upigie mstari nani ya kwanza ile inayosema kunini, kama tunaenda pamoja. Kugeuzwa kutoka, amfuate hata kugeuzwa kutoka ni hivi ni hizi ni keywords, ni maneno muhimu ambayo yatatusaidia kutupeleka kwenye somo, na ninaomba ufuatane na mimi kwa sababu ukishindwa kunikamata hapa unaweza huko mbele usielewe. Kwa hiyo ninataka twende wote kwa pamoja. Ninajua una vitu vingi vya kufanya. Kama una simu yako inayokufanya uzubae, iweke pembeni. Naomba unisikilize kwa muda huu mchache ambao tuko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kugeuzwa kutoka, kugeuzwa ni mchakato ambao hautokani na mtu mwenyewe, unatokana na mtu mwingine au kitu kingine kinachomgeuza mtu kutoka kwenye hali fulani na kumpeleka kwenye hali nyingine. Kugeuzwa, mtu hawezi kugeuzwa tu kwenye kuwa upya, lakini pia mtu anaweza kugeuzwa kutoka kwenye upya kupelekwa kwenye nini? Kwenye uzamani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo habari ya kugeuza ni habari ambayo tunajifunza kwamba ni kutoka kwenye hatua moja hatua nyingine, na kwa sababu tunazungumzia kuhusu habari ya ukale, ni kwamba ni kugeuzwa kutoka kwenye hatua fulani ya maisha ya zamani unaenda kwenye maisha nini? Maisha mapya. Sasa ili uweze kutoka kwenye hatua ya mimi, ili uweze kugeuzwa inahitajika hiari ya mtu. Hakuna mtu ambaye anaweza kugeuzwa asipokuwa na nini? Asipokuwa na hiari yake mwenyewe. Mungu hawezi kufanyeje? Mungu hawezi kumgeuza mtu au Kristo hawezi kumgeuza mtu bila kuwa na nini? Na hiari ya yule mtu ambaye anataka kugeuzwa. Kwa lugha nyingine, ili uweze kugeuzwa inahitaji utayari wako na hiari wako. Mungu hawezi kamwe kumgeuza mtu kwa lazima. Biblia kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:19 anasemaje mtumishi wa Mungu? Tusomee hapo kwa haraka.
Torati
Kumbukumbu la Torati 30:19, hiyo moja tu.
30:19.
Aha.
Na zishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Bwana Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tusikie neno la habari ya kuchagua. Ambaye anasema kuchagua ni nani? Ni Mungu mwenyewe anakuambia chagua. Mungu hawezi kumchagulia mtu kitu ambacho zawadi ambayo Mungu alitupa wanadamu wote ni nini? Ni nguvu ya kuweza kuchagua. Uko hapa kwa sababu ulichagua, uko hapa kwa sababu ulazimishwa, si ndio wapendwa? Kwa hiyo kuchagua ni zawadi ambayo Mungu amempea kila mtu na kila mtu yuko nayo. Ndio kwa maana kuna kipindi tulikuwa wachanga, kuna maombi ambayo lazima tuanze kukataa au maono ambayo tukatae. Mtu anakuja tu, dada Mwajuma, mimi nakuja, Mungu amenionyesha kwamba Mungu amesema kwamba wewe ndio utakuwa mke wangu. Hayo, huyo sio Mungu. Kwa sababu gani? Asili ya Mungu, Mungu hawezi kumchagulia mtu. Haleluya. Tunaelewana eh? Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba dada, kaka, mimi Mungu amesema mimi ndo nitakuwa mke wako. Eh? Umesikia? Ukisikia hayo maono nyinyi mabinti, useme kwamba okay, naomba na mimi niombe ili Mungu aweze kuniambia, lakini nakuhakikishia Mungu hawezi kukuambia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amempa mtu uhuru wa nini? Wa kuchagua. Mungu hawezi kumchagulia mtu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anawaambia watu kwamba nimekupa mbele yako, nimekuwekea nini? Uzima na nini? Na mauti. Nimekuwekea baraka na nini? Na laana. Nimekuwekea uzamani na nimekuwekea nini? Upya.
Wewe sasa ufanyeje? Uchague. Ukichukua uzamani, mimi siwezi kukulazimisha, lakini ninakushauri uchague upya ili ukafanyeje? Ukaishi wewe na kizazi chako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anachoweza kufanya, anatoa ni ushauri kwenye uchaguzi wako, lakini Mungu hawezi kukuchagulia kamwe. Haleluya. Kwa hiyo ni zawadi ambayo tuko. Kwa hiyo kugeuzwa, tumekuja kuona kwamba kugeuzwa inatokana na nini? Inatokana na hiari ya mtu. Hakuna mtu ambaye anaweza kugeuka bila nini? Bila kutaka kwake. Ni wewe mwenyewe kuchagua. Mimi nimeamua kufanyeje? Nimeamua kubadilika. Nimeamua kutoka, nimeamua kuacha uzamani naenda kwenye nini? Kwenye upya. Neno la Mungu, tunaenda kwenye neno lingine nikwambia upigie mstari, ukale au nini? Uzamani. Maana ya ukale, uzamani ni kitu ambacho ni old fashion, si ndio? Ni kitu ambacho kimefanyaje? Kimepita, kimekuwa cha zamani. Lakini Biblia inaposema habari za ukale au zamani, inamaanisha ni maisha ya dunia ambayo mtu alikuwa anaishi, maisha ya dhambi, maisha ambayo yamfanyeje? Ayampi Mungu tukufu. Kitabu ni kile cha Efeso, Efeso 2:1 hadi 3. Tusomee pale kwa haraka. Nina vitu vingi vya kukava, kwa hiyo inabidi twende kwa haraka sana. Haleluya.
1 inasema,
Aha.
nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu
Taratibu. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa.
ambazo mliziendea zamani
Okay, nataka hiyo neno tu zamani, ambazo mliziendea nini? Zamani. Kwamba endelea mpaka tatumalizia.
kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu
Kawaida ya nini? Ya ulimwengu. Kumbe ulimwengu hapo hapo mtumishi, subiri kwanza. Kumbe ulimwengu na nini? Una kawaida yake na upya una kawaida yake. Mtu yote ambaye anaenenda kwenye kawaida ya ulimwengu, manake yuko anaishi kwenye maisha ya nini? Ya uzamani, maisha ya kale, maisha ya dhambi. Kwa lugha nyingine, ulimwengu ni mfumo. Kuna jinsi mfumo ulimwengu unaenenda na kuna mfumo ambao upya unaenenda. Endelea baba.
na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga,
Kufata mfalme uwezo wa anga, usichanganyikiwe na mfalme uwezo wa anga, maana yake ni shetani au ni mapepo au jeshi lake, ndio maana yake tu hiyo.
roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Roho yule atendaye kazi sasa hata katika wana kuasi. Hizi ninazungumzia, tuko tunazungumzia pointi gani kwenye ile ainisho yetu? Uzamani au ukale, si ndio eh? Ehe. Mnanifuata vizuri. Mmemaliza baba?
Nasoma mpaka
Mpaka tatu mwisho.
tatu. Ambao zamani
Ambao tena neno zamani, ambao zamani
sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu,
sisi sote nasi tulienenda kati yao. Tunaanza kusikia, mnaanza kuona uzamani jinsi unaanza kujielezea wenyewe uzamani ni kitu gani. Tamaa za nini? Za miili. Mtu yeyote anayenenda kwenye tamaa ya mwili na yuko kanisani, ni dhahiri kabisa hajafanywa kuwa upya, lakini hajachagua kwa sababu anaenenda kwenye tamaa za nini? Za miili.
katika tamaa za miili yetu tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya
Katika tamaa za miili yetu tulipoyatimiza mapenzi ya nini? Ya mwili na ya nini?
nia.
Na ya nia. Nia tutaiona huko mbele. Kaa chini baba. Mungu akubariki. Kaa na hiyo mic, usiende mbali. Leo tunasoma vitu vingi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba mtu yeyote ambaye anaishi maisha ya tamaa, anaishi maisha ya dhambi, ni dhahiri kabisa bado yupo kwenye ukale, ingawa anaweza kuvaa nguo mpya, ingawa anaweza kuwa na iPhone 15, ingawa anaweza kuonekana, anaweza kuwa na look ya fashion, lakini kama anaishi kwenye tamaa, anaishi kwenye kufuata mfumo wa dunia, ni dhahiri kabisa huyu ni wa zamani. Haleluya. Kama jinsi watu wa dunia wanamuona mtu ambaye ameokoka ni wa zamani. Si unaona sisi tunakuwa tunaonana wa zamani. Sema huyu anataka kujizekesha, muone anakuwa kuwa hivyo, hata ukisema anakuwa mpole. Kuna watu wanasemwaga hivyo mkanisani, lakini kuna wengine wanajiona ni wajanja. Sasa iko hivi, iko ni vice versa. Kwa Mungu tunaonekana wale wanaonekana wa zamani kwa dunia ndio wapya kwa Mungu, na wale wanaonekana wapya kwa dunia ni wa zamani kwa nani? Jina la Bwana libarikiwe. Inaeleweka hiyo eh? Kitu cha tatu kilikuwa ni kitu gani? Kupelekwa kwenye nini? Kwenye upya. Kupelekwa kwenye nini? Kwenye upya. Ehe. Kupelekwa kwenye upya nini maana yake?
Ni safari ambayo unakaa pamoja na mtu anayekupeleka, inayohitaji uaminifu, inahitaji uaminifu, andika maneno, inahitaji kujitoa, inahitaji utii na kupondeka. Na mhusika mkuu kwenye hiyo safari ya kukupeleka upya ni nani? Ni Kristo mwenyewe. Wale ambao hawana kalamu na karatasi ya kuandika, ningewaomba baadaye wanaweza kupitia YouTube wakaandika, kwa sababu hivi vitu vitatusaidia. Jina la Bwana libarikiwe.
Inahitaji uaminifu, kujitoa na
Inahitaji uaminifu, kujitoa, utii na kupondeka. Na mhusika mkuu kwenye hii safari ni Kristo mwenyewe. Kristo ndio mwenyewe anahusika kwenye kupeleka kwenye hii safari ya kututoa, ya kutupeleka kwenye nini? Kwenye upya. Mind. Nimesema kwamba upya ni chaguo. Upya sio lazima. Ili mtu aweze kufanya upya ni wewe mwenyewe kuchagua, na sio kulazimishwa, na sio kupigiwa ngoma wala kutishiwa. Haleluya. Korinto wa pili, Korinto wa kwanza 12:3. Wa Korinto wa kwanza 12:3. Wa Korinto wa kwanza 12:3. Tusomee hapo baba.
12:3 nasema, kwa hiyo na waharifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu
Aha. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anayenena katika roho wa Mungu au anayenena kwa roho wa Mungu,
kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana.
kusema Yesu amelaaniwa, Hapo hapo. Hapo hapo, ishia hapo baba. Wala hawezi kusema nani Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Wangapi wanaamini Yesu ni Bwana wao? Wengine hawajui kama Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana kwa akina nani humu ndani? Amen. 1, 2, 3, 4. Okay. Kuna wengine Yesu hawajui kama ni Bwana wao. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linatuambia hivi, hakuna mtu ambaye anaongozwa na Roho au mtu mwenye Roho anaweza kusema kwamba Yesu ni Bwana bila kuwa na roho nini? Bila kuwa na roho wa Mungu. Hayupo huyo mtu ambaye anaweza kusema hivyo. Mtu yote ambaye anasema kwamba Yesu ni Bwana ni kwamba ana roho wa Mungu. Ikiwemo anapenda kusema sana hapa ndugu yangu katibu, Yesu ni Bwana. Na sisi tunaitikia amena, Yesu ni Bwana. Wakiwemo wahubiri, walimu kama sisi, kama mimi niliyesimama hapa, wakiwemo waimbaji, wote wanakiri Yesu ni nini? Yesu ni Bwana. Twende kidogo kwenye habari za ubwana. Nataka nizielezee kidogo nini maana ya ubwana wa Kristo ili tuendelee vizuri huko mbele. Haleluya. Mko tayari kunisikia? Wengi wanafikaga wakiwa ni wageni, utasikia jamani, mimi naitwa Kashindi Magazine. Alivyoenda Afrika alijitambulisha hivyo. Jamani, mimi naitwa Kashindi Magazine, natokea Marekani, jimbo la Kentucky, Louisville. Nimeokoka, nampenda Yesu. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndio watu wengi wanapendaga kusema hivyo. Nataka tuende tuzungumzie nini maana ya ubwana wa huyo Yesu. Huyo Yesu inakuwaje mpaka awe Bwana? Kitu cha kwanza, Bwana ni mtu ambaye kwa Kiingereza anaitwa Master au Lord. Si ndio Waingereza si mko hapa eh? Adrien, nikisema nani na Lili, nikienda vibaya unasema hapo sio sawa. Bwana si ndio Lord au Master? Na maana ya Master au Lord ni mtu ambaye anakumiliki, ni mtu ambaye anakumiliki wewe. Ndio maana wafalme wa zamani mbali na ufalme walikuwa wanaitwa mabwana. Wangapi wanakumbuka ile ambayo ishapitia kwenye Bible? Jina la Bwana libarikiwe. Unakumbuka kipindi wa mfalme anaenda, yule nabii anaenda kwa Daudi. Japo alikuwa ni nabii lakini anaenda kumwambia bwana wangu, kuna mtu mmoja anaenda kwa heshima lakini anamuita kwanza bwana, kwa sababu hata kama wewe ni nabii lakini unajua wewe ni milki ya Bwana. Tunaanza kuelewana eh? Nataka twende kidogo. Ndio maana wafalme wa zamani, mfalme hakuwa mwananchi wala mfalme sio mwananchi. Watu ambao mmezaliwa kwenye demokrasia hivi vitu hamwezi kuvijua. Hizi vitu mpaka uende ndani. Watu ambao wamezaliwa kwenye demokrasia, mfalme sio mwananchi, mfalme ni mwenye nchi. Narudia tena, mfalme sio mwananchi, lakini mfalme ni mwenye nchi. Ninaeleweka eh? Biden ni citizen, si ndio?
Lakini kwenye kingship, kwenye kingship au kwenye kingdom domain, Biden hawezi kuwa sio citizen. Biden ni owner wa citizens. Ninaeleweka? Ni mtu ambaye anamiliki raia, na mtu ambaye anamiliki wale raia, yeye ndio anakuwa na mamlaka juu yake. Neno la mfalme linakuwa ni nini? Linakuwa ni sheria. Mfalme akizungumza, lile neno linakuwa ni sheria. Hahitaji kwenda bungeni lijadiliwe. Yeye akishazungumza anaweza kuzungumza. Nafikiri mnakumbuka habari za Herode na mke wa Herodia. Mnakumbuka eh? Ngoja niwaambie kama mkumbuki, ni kesi ya mkumbuki. Mke wa Herodia, Yohana alimleteaga chokochoko. Kwa nini? Kwa sababu alitolewa kwa mume wake akaenda kuolewa, akatolewa kwa mfalme mmoja akaenda kwa mfalme mwingine. Yohana akasema hichi kitu sio kizuri, kwa nini unaoa mke wa ndugu yako? Mke wa Herodia, nani Herodia akasema mbona kama anataka kunichukulia mchuzi wangu, basi akamezea tu. Siku moja kukawa na sherehe, mfalme alikuwa na, nani, binti wa Herodia akawa anacheza, akacheza, mfalme akafurahiwa sana. Yaani kipindi kile mfalme hata akifurahi anakuambia okay, njoo, unataka nikupe nini? Niambie hata nusu ya ufalme, ndio vilikuwa viapo vyao. Hata nusu ya ufalme wangu nitafanyeje? Nitakupa. Hahitaji kwenda kwenye baraza la bunge kuweza kujadili hilo. Chochote utakacho nitafanyeje? Nitakupa. Mke wa Herodia alisema hivi, Yohana alikuwa analeta ujuaji sana. Sasa hapa nimempata. Akamwambia hivi, chukua sinia hii hapa. Nenda umwambie akuwekee kichwa cha nani? Cha Yohana. Zamani nilikuwa nakuwa sijui historia, utasikia mama anasema anataka kichwa cha Yohana, anataka kichwa cha Yohana. Huko ndiko likokuja. Akampatia sinia akamwambia nenda akuwekee nini? Akuwekee kichwa cha Yohana huko ndani. Basi alienda kule akamwambia mfalme, sinia hiyo hapo, naomba kichwa cha Yohana. Mfalme akasema sasa mbona umeomba kitu kigumu? Kulikuwa hakuna jinsi. Mfalme alienda pale akamwambia watu waende wakafanyeje? Wakamkata Yohana kichwa na kichwa kikaletwa kwa mke wa Herodia. Na kulikuwa hakuna kesi kwa mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mali yake. Ni sawa na wewe unamiliki mbuzi zako 10. Hakuna mbuzi inaweza kusema kwamba usinichinje au usiniuze. Ukitaka unampa mtu, ukitaka unafanyeje, ukitaka unakaa nayo. Ndivyo wafalme walivyokuwa zamani. Habari za kipindi cha mfalme, mfano mwingine wa mfalme ambao natakiwa muweze kukumbuka ni mfalme Asuero, I think ndo wa Esther. Ehe, kipindi cha mfalme Asuero alikuwa kipindi kile anataka kuoa. Wahubiri wengi wanasemaga kwamba ilikuwa ni kama nani shindano la Misi. Misi anapita pale, mfalme anasema huyu hapa hapana. Biblia haijasema hivyo. Biblia inasema hivi, alikuwa anaita kila mwanamke anakuja anaingia kwake, analala naye, akishaona huyu hapa hapana, anamwambia rudia, anakuja kwa mwingine. Alipofika kwenye zamu ya Esther sasa, akasema hapa nimefika hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo haikuwa kujipitisha pale, alikuwa analala nao. Ndio Biblia imesema. Na hakuna atakayemuoji unampeleka wapi. Yeye ni mwenye nini? Ni mwenye nchi. Yeye ni mwenye, yeye ndo anamiliki raia wote. Ndio maana walikuwa wanaitwa mabwana. Habari zingine za Nehemia, kama mtakuwa mshasoma kitabu cha Nehemia, Nehemia alikuwaga anapita, alikuwa kazi yake ilikuwa ni kuhudumia kwenye meza nini, kwenye meza ya mfalme. Akawa anapita kwenye meza ya mfalme, alikuwa na huzuni. Mfalme akamwita akamwambia, mbona uko na huzuni? Kwa sababu kile ilikuwa ni kosa, uko unamhudumia mfalme. Hata kama uko na stress, jifanye unacheka, kwa sababu ukienda na stress utakatwa kichwa. Mnakumbuka habari za Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego? Mfalme alikuwa anatoa tu amri, hao wakafanyaje? Wakatupwe. Kwa hiyo mtu akikuchongea kwa mfalme, yako yameisha. Kwa sababu mfalme ni Bwana, na ulikuwa unaishi kutokana na mapenzi ya nani? Kutokana na mapenzi ya mfalme wako, sio kutokana na mapenzi yako wewe. Amena. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ndio maana walikuwa wanaita mabwana. Sasa Yesu anapokuwa Bwana wetu, tunarudi sasa kwa Yesu. Tunasema Yesu ni mfalme wetu, si ndio? Maana yake ametumiliki. Maana yake anaweza kufanya chochote anachojisikia kwa ajili yetu. Amena. Sasa hauna maamuzi yako wewe kwa ajili yako. Sasa watu wengi, Wakristo wengi, Yesu ni mwokozi wao lakini sio Bwana wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama ni Bwana wako, inatakiwa uweze kuishi kwenye mapenzi yake, sio kwenye mapenzi yako. Neno la Mungu linasema usifanye hivi, ndio Bwana wako anakuambia usifanye hivi, wewe unafanya, huyo ni Bwana wako. Nataka mjue kabisa watu wengi kwamba mnakuwa mnasema Yesu ni Bwana wenu lakini sio Bwana wenu. Kwa sababu kuna watu wengine Yesu wanampa mipaka. Yesu, wewe ni Bwana wangu kwenye shida, nikiwa na shida wewe utakuwa Bwana wangu na nenda na machozi. Lakini kwenye uchumi wangu Yesu kaa pembeni. Haya ni ya kwangu. Kwenye pesa zangu kaa pembeni.
Yesu ni Bwana kwenye kila kitu, lakini kwenye hivi vitu vyangu wewe usiingilie. Nataka nikwambie kwamba kama unasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni hakikisha Yesu anaweza kucontrol kila kitu chako. Unatembea sio kwa mapenzi yako, unatembea kwa mapenzi yake. Kwa sababu kinachoendelea ni nini? Kwa sababu wewe sio milki yako mwenyewe, ni milki ya mtu mwingine. Mnanipata? Mnakaa kimya, mnaniangalia kwa huruma, ni kama sielewi. Mnaelewa eh? Mpaka naanza kuogopa, nasema watu mbona niangalia kwa huruma sana. Sasa nataka muelewe hivyo. Kwa hiyo sasa watu wengi makanisani wamekuwa ni nini? Wamekuwa ni wanakuwa wanasema kwamba Yesu ni Mwokozi lakini sio Bwana. Na ndio maana hapa kunakuja concept ya udini. Watu wengi wanaongozwa na udini. Wanafikiri ni habari la kusema. Ubwana wa Yesu sio kusema. Ubwana wa Yesu ni maisha. Haleluya. Maisha kwa maana gani? Kwamba hautaki kusema wewe Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini tunatakiwa kuona unavyoishi kwamba tunajua huyu Bwana kuna mtu ambaye anamiliki, na mtu ambaye anamiliki ni mtu fulani. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Nataka sasa mwanze kuelewa. Sasa huyu ndo anatuletea nini? Anatuletea upya. Nilikuwa ninajaribu kuelezea hiyo kwa mapana na kwa nini na kwa marefu. Rumi 12:2 inasemaje? Tusomee mtumishi wa Mungu.
12.
12:2 Rumi anasemaje?
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msifatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
bali mgeuzwe kwa kufanya nini? Upya nia zenu. Tunaendelea, tunarudi tena kwenye ile pointi yetu kwamba inabidi tuweze kugeuza. Tusifatishe namna ya dunia hii. Kaa baba, kaa. Kaa, Mungu akubariki. Dunia ina namna yake ya kuishi. Narudia tena kwa taratibu. Dunia ina namna yake ya kuishi na Yesu ana namna yake ya kuishi. Ndiyo kwa maana hata kwenye maombi ya Yesu alisema kwamba Mungu, ninaombea hao usiwatoe nini? Usiwatoe duniani, lakini ufanyeje? Uweze kuwalinda. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Maana yake ni nini? Kwamba dunia ina mfumo wake wa kuweza kuishi kwenye ndoa. Dunia na mfumo wake wa mavazi, dunia na mfumo wake wa mazungumzo, dunia na mfumo wake wa kila kitu. Lakini pia mfalme wetu kwenye ufalme wa Mungu kuna mfumo wake. Ndio maana akasema kwamba msifatishe namna ya dunia hii. Sio kwamba yeye namna hana, hakuna namna nyingine ya kuishi kwenye ufalme, na hiyo namna ndio natakiwa tuweze kuishi, na ndio mchakato mwenyewe wa kutupeleka kwenye upya. Hauwezi kusema kwamba wewe ni mwana wa mfalme au unaishi chini ya Bwana wa Kristo na huku unafatisha namna. Tukiangalia tunaona ni dunia, unavovaa tunaona ni dunia, unavozungumza tunaona ni dunia, alafu ukija kusema kwa maneno Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ni muongo. Yesu anasema wewe subiri, ukifika huku nitakuchoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu ana mfumo wake wa maisha. Kuna lugha ambayo wana wa mfalme wanatakiwa kuzungumza. Kuna jinsi watu wanavyotakiwa kuishi, na hivi ndivyo wanavyotakiwa tuweze kuishi sisi. Haleluya. Kuna jinsi ambavyo inatakiwa tuweze kusuluhisha matatizo yetu kama wanandoa. Inatakiwa tuweze kusuluhisha kwa namna ya Bwana wetu anavyotaka, sio kwa namna ya dunia inavyotaka. Kuna watu ambao wanaishi kwenye ufalme wa Mungu Jumapili moja tu, tena ya masaa matatu. Baada ya hapo anarudi kwenye dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hataeleweki. Waimbaji waliimba hapa kwamba una vugu vugu. Vugu vugu maana yake unawachanganya watu. Wakitaka kuweka kwenye baridi haukai, wakitaka kuweka kwenye moto haukai. Kwa hiyo ukiwa katikati, Mungu anafanyeje? Kazi yake ni kufanyeje? Ni kukutapika. Ndiyo neno la Mungu limesema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa msifatishe namna ya dunia hii. Dunia na namna yake, dunia na namna yake ya kuvaa, dunia na namna yake ya kuzungumza. Ninafanya kazi sehemu moja hivi. Hiyo sehemu ninafanya kazi, wanaume ni wengi. Kwanza hakuna mwanamke hata mmoja, by the way, wote ni wanaume. Jamani, wa Marekani wana lugha chafu. Unajua kuna kitu kinachoitwa vulgar language, mazungumzo machafu. Ambao mpo kwenye department ya security, mnaelewa hivyo vitu.
Kuna lugha ambazo wanazungumza, lugha za matusi. Kila kitu utasikieni anaweza kuzungumza kwamba nataka unipe hiyo simu, lakini mbele ya kusema nataka unipe hiyo simu, kabla ya kuweka simu anaweka kalugha kama matusi hapo, ndo anakuambia unipe simu. Mnaelewa? Siwezi kuzungumza, niko madhabahuni. Please, mnaelewa watu? Si mnaelewa? Kwa hiyo sasa ndio lugha ambazo zinatawala. Utakuta sasa wewe ni Mkristo, umeenda wiki moja ni Mkristo, lakini baada ya wiki mbili na wewe unaanza kuzungumza hizo lugha. Na. Na. Kuna mahali ambako kwa sababu utakuta mtu anaenda kabisa anaanza kujiheshimu na nguo zake, lakini anakuta watu wanaanza kuvaa kaptula, anakuta watu wanaanza kuvaa makaptula mapaja wazi, siku mbili na huyo Mkristo anaanza kujichanganya naye katumba wazi. No. Hatutaki kuweza kugeuzwa na nini? Kuweza kugeuzwa na dunia. Kwa sababu dunia ina namna yake ya kufanyeje? Ina namna yake ya kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Nini kinafanywa upya? Andika hiyo point, nini kinafanywa upya? Muda unakimbia jamani. Oh. Nini kinafanywa upya? Kinachofanywa upya, andika, ni nia. Sema nia. Sema nia. Nia. Kinachofanywa upya ni nia. Hakuna nia ni nini? Nia tunaweza tukasema ni moyo au tunaweza tukasema ni utu wa ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo alisema kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa pili 4:16, anasema kwamba ijapokuwa utu wetu wa kale unachoka, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku baada ya nini? Ya siku. Amena. Kwa nini? Kwa sababu gani? Utu wetu wa nje hakuna ambacho unaweza kufanya kwa sababu ya utu wa nje. Kwa hiyo utu nimesema ni moyo au ni amini, nia nimesema ni utu wa ndani au ni moyo au nini au nia tena unaweza kuita, ambayo hiyo inatufanya ndio inatakiwa kufanywa upya. Kinachotakiwa kufanywa upya sio vitu vya nje, lakini ni vitu vya ndani. Petro wa kwanza 3:3 anasemaje hapo? Petro wa kwanza 3:3, tusomee kwa haraka sana, tunaenda haraka, lazima ni cover hizi nani zote.
Waraka wa kwanza Mtume Petro 3 mstari wa 3 anasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi,
Aha. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, kusuka nywele, Aha. Aha.
bali kuwe utu wa moyoni.
Bali uwe utu wa moyoni au utu wa ndani. Kaa chini baba, hapo ndo nilikuwa nataka kwamba kinachoweza kufanywa upya, hakuna kitu ambacho kinafanywa upya cha nje, hakuna hata kimoja. Kinachofanywa upya ni kitu cha nani? Ni kitu cha ndani au mtu wa ndani. Ndani yako kuna mtu, wewe hapo ni boksi au ni cover lililobeba mtu ndani. Amena. Ehe. Dada yangu Machozi hapa, yeye ni machozi nje, lakini ndani kuna machozi mwingine ambaye ni real. Hiyo ambayo tunamuona hapo ni cover ya machozi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa utu wa ndani, ndani yako kuna mtu mwingine tofauti na wewe hapa. Ndio kwa maana ukiwa ndotoni unasemaga leo niliota nilikuwa Missouri, leo niliota nilikuwa Zambia, nilikutana na watu wa Zambia. Yule ndio wewe sasa, yule halisi. Lakini box lilikuwa limebaki hapo. Kwa hiyo utu wa ndani ndio una nani? Biblia swali lingine, kwa nini utu wa ndani sio utu wa nje? Kwanza nataka nianze kuzungumza habari za utu wa nje. There is nothing you can do na utu wa nje. Hakuna ambacho unaweza kufanya kubadili kufanya upya utu wa nje. Ninaeleweka? The more unavyoweka makeup, ukienda kwenye uso, kwenye kioo unaangalia uso, kuna namna uso unakata, unasema hata hii makeup lakini hii ngozi inaweza kuvutika hii. Haleluya. Kwa hiyo hakuna ambacho unaweza kukifanya na nini? Unaweza kufanya na makeup. Wote tulikuwa watoto, ulikuwa ukifikiri, nakumbuka nilikuwa nafikisha miaka 11 nasema na miaka 11, fulani yuko na miaka 15 ni mingi, naanza kumuona miaka 15 ni kipindi niko na miaka 11. Imagine leo hata sihesabu. Huwezi kufanya kitu chochote kubadili utu wa nje. Fanya ujuavyo, nenda saluni kama ndugu yangu Anzu, uweke ndevu, lakini mtu akiangalia sema Anzu miaka yake iko inaenda sehemu fulani. Mnaelewa? Kwa hiyo hakuna ambacho unaweza kufanya.
Kuhusu utu wa nje, nataka ni wa encourage hiyo. Utumie mafuta yote unayojua wewe ya mkorogo, tumia nani kwa wanaume wale wanatumia nani ya kuunguza nywele uonekane kijana, lakini unaenda tu. Hakuna ambacho unaweza kufanya kubadili utu wa nje. Nataka tuelewe hiyo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ndio maana Petro wa kwanza 3:3 anasema kwamba ukijipamba nje ni nitila, hakuna ambacho unaweza kukifanya kusaidia utu wa ndani, kwa sababu unaendelea tu kuchoka, unaendelea kuchoka. Daudi mwenyewe anasema kwamba nilikuwa kijana sasa nini? Na sasa ni mzee. Na wewe uzee utafika hata ukatae. Hata ukatae. Wewe jipambe unavyojua, tukikuangalia tunasema udada anaanza kwenda. Huyu kaka anaanza kwenda. Hata uvae ujifanye unavaa nguo za vijana, unakuwa na nini vijana wakundu, unaenda unapiga tano. Piga tano, lakini tunajua umekwenda. Hakuna ambacho unaweza vaa zile nguo vijana wenzangu wanavaaga, kiongozi wangu anavaaga, uko unavaa socks mguu na shell huku. Tunajua tu kabisa umekwenda. Hakuna, there is nothing you can do na utu wa nje. Hakuna unachoweza kukifanya. Wangapi tunakubaliana? Hata ukitaka uende ku work out gym, uanze kuwa na muscles. Unaenda gym, ili uonekane, hakuna ambacho unaweza kufanya. Kipindi nilikuwa nafanya kazi ya taxi nilikutana na Marekani mmoja hivi mweusi, akaniambia, bwana, unajua, nikamwambia bwana, nikamwambia unaonekana huko kijana lakini miaka yako kama inaenda, siri bwana ni kuvuta bangi. Akaniambia ukivuta bangi au zeeki mapema. Kwamba ukivuta bangi huwezi kuzeeka mapema, lakini nakwambia vuta ujuavyo, lakini kuzeeka utafanyaje? Utazeeka. Hakuna ambacho unaweza kufanya na utu wa nje. Ndio kwa maana Biblia inasema nani, ndio kwa maana Petro akasema kwamba huwezi, hakuna ambacho unaweza kufanya kuhusu utu wa nje. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Ni utu wa ndani ndio ambayo inaweza kufanywa upya tu. Tumesema utu wa ndani ni nini? Utu wa ndani ni moyo. Mithali 4:23. Kwa nini moyo? Kwa nini moyo? Kwa nini moyo au kwa nini utu wa ndani? Kwa nini moyo? Kwa nini utu wa ndani? Mithali 4:23 inasema hivi. Inasemaje baba?
Linda moyo wako kuliko yote ulindayo.
Linda moyo wako kuliko yote. Sema yote. Yote. Kuliko watoto yote. Sema mimi nikisema kuliko watoto sema tu yote. Kuliko watoto, kuliko mke, kuliko kazi, kuliko magari. Okay. Linda moyo wako kuliko yote ambayo unaweza kulinda. Sababu nini? Kwa sababu huko ndiko zinatoka nini? Chemchem za uzima. Uzima wako unapatikana kwenye moyo wako. Uzima hauko mahali kwingine. Kwa hiyo ukishindwa kulinda huo moyo wako, ukishindwa kulinda huo utu wako wa ndani, umekwisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini moyo? Mungu Mithali au Mungu alituambia kwenye habari za moyo. Moyo Bwana, moyo ni kitu cha ajabu sana. Moyo ndio una maamuzi. Anifa, unamsumbua mwenzako. Njoo kae hapa. Njoo kae hapa. Wengine wakizungumza na waleta tu. Si mnajua mimi nakuaga ni Kwa nini moyo? Moyo kwa sababu kwenye moyo ndio kuna maamuzi ya kila kitu. Ili uweze kupenda, ni moyo kwanza umefanyeje? Uweze kukuambia kwamba huyu hapa yuko sawa. Mtumishi sifa. Moyo kuna mdada nimemwona mkali. Moyo ukafanyeje? Moyo ukakwambia nenda bwana ukafanya nini?
Hata moyo ulikuwa bado hujasema.
Moyo ulikuwa bado hujasema.
Ukimwona tu
Ehe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kitu ambacho moyo unapenda ndio tunaona direction ya mtu inaelekea. Sisi tunakubaliana na hivyo. Direction ya kula kitu ambacho mtu ana focus kwacho, maana yake ndio moyo unaelekea huko. Kuna watu wengine mioyo yao iko kwenye pesa. Yeye pesa usimwambie kitu. Kuna watu wengine mioyo yao iko kwenye simu. Yaani simu mpya ikitokea piga ua. Ni yeye afanye overtime apate simu. Kuna watu wengine mioyo yao iko kwenye mavazi. Wanapenda kupendeza hao. Yaani akipendeza nasikia moyo kama umeogewa maji ya baridi, anasikia vizuri. Huo ndio moyo. Na unaweza kwenda kumpenda mtu ambaye watu wangesema, sasa hivi alimpendea nini yule pale?
Usijiulize swali, inaitwa ni nini? Moyo. Waswahili wakasema kwamba moyo sukuma damu na si nini? Si vingine. Baada ya kuona kwamba moyo uko na danganya sana. Yeremia anazungumza kitu kuhusu habari za moyo. Yeremia 17:9 hadi 10 inasemaje kuhusu moyo?
Yeremia
17:9 hadi 10. Aha.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Taratibu sana. Taratibu sana. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu. Sasa moyo tena unakuwa mdanganyifu aje? Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, kwa sababu moyo ukuaminisha kitu mpaka uje kusema kumbe ule dada alikuwa ananidanganya, nilizani kwamba atanifaa. Moyo unaweza kukwambia kwamba huku unakoenda kuko salama na unakuhakikishia unaenda, lakini ukifika kule unakwambia unakuta kumbe ndio ile kauli inakuja kusema moyo wewe usianze kuniambia tena, usukume damu. Huu moyo achana na mambo mengine ya kuleta maamuzi. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea baba.
Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua?
Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua?
Mimi Bwana nauchunguza moyo.
Mimi Bwana, ishi hapo hapo, huko kwingine hatusiki nako. Mimi Bwana ninauchunguza nini? Ninachunguza moyo. Mungu anajua moyo wa kila mtu hapa, kwamba nani anamuita Bwana kwa nia ya kweli na nani ambaye anamuita Bwana sio kwa nia ya kweli. Mungu anajua. Mungu anajua ni nani ambaye huyu ni wangu na nani ambaye sio wake. Anajua kupitia moyo, anaona position ya moyo wako. Unasema kwamba Yesu ni Bwana, lakini kuna ikitokea issue ambayo inamhitaji Bwana aweze kuamua, wewe unaamua. Mungu anajua kabisa huyu hapa moyo wake hauko kwangu. Kwa hiyo ndio maana Biblia imesema kwamba huo moyo ndio unatakiwa uweze kugeuzwa nia huo. Kwa sababu moyo ukigeuzwa nia, direction yako yote inageuka. Moyo nia yake ikiwa ni kumpenda Mungu, hakuna mtu ambaye anaweza kukufanyaje, anaweza kukubadilisha. Hayupo. Moyo ukigeuzwa, ibada haitakuwa Jumapili, ibada kwako itakuwa ni nini? Itakuwa ni maisha. Kuna mtu mmoja nimekutana naye jana msibani, ananiambia, sasa hivi mbona kuabudu kwa wazungu na kuabudu kwa Afrika kunakuwa tofauti? Nikamwambia, kwa nini unasema hivyo? Hii kwa sababu kuna watu wengine tukienda kuabudu hivi. Nikamwambia hao ni wanadini. Mimi ibada kwangu sio Jumapili. Mimi ibada kwangu sio Jumapili. Lakini kama ibada ni Jumapili, basi Jumapili kwangu ni kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo wangu nimeamua kuelekeza huko. Kuna mtu mwingine ukimwambia kuhusu habari za Mungu, anavyompenda Mungu hawezi kumwambia kitu kuhusu habari za Mungu. Lakini kuna wengine hawampendi Mungu, wanapenda activities au matukio ya Mungu. Matukio ya Mungu watu wanakuwa tayari. Jamani, Jumapili mgogo atakuwepo, inabidi watu mfike mapema. Utaona watu wanafika mapema, watu wenye matukio wanapenda matukio ya Mungu, lakini Mungu ndani yao hakuna. Siku zingine za kawaida ni kwamba Mungu hayupo. Mungu anakuwepo kwenye matukio. Ninataka niwaambie kwamba Mungu anaangalia moyo wa kila mtu. Na tusipokaa kubadilika, hakika nawaambia kwamba mtaharibikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kubadilika, kumbukeni nimeambia pointi yangu ya kwanza ni kwamba ni kuchagua. Mungu hawezi kukulazimisha wewe hiyo nia yako iweze kumwelekea. Lakini ukiamua unaweza kumwomba Mungu msaada, mwambie Mungu, nia yangu mimi iko naelekea vitu fulani. Nia yangu mimi inaelekea zinaa. Nia yangu mimi inaelekea uongo. Nia yangu inaelekea pesa. Nia yangu inaelekea vitu vya dunia. Maana kuna watu ni expert kwa kupenda vitu vya dunia. Kila fashion yuko nayo. Yeye anaangalia tu ni fashion. Unaweza kumwambia Mungu ageuze hiyo nia, ageuze huo moyo uweze kumwelekea yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jamani, mbona amnipi ushirikiano? Mimi nitasema tu. Mchungaji wangu ndo anapendaga kuimba, si mimi nisemaye bali ni Roho. Jina la Bwana libarikiwe. Yoeli 2:12-13. Tunafanyaje nia zetu, mioyo yetu iweze kumgeukia Mungu? Yoeli 2:13, 12 mpaka 13. Tusome hapo kwa haraka.
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea.
Amen.
Rarueni mioyo yenu Wala si mavazi yenu. Mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye rehema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaendelea kutushauri, Mungu anaendelea kutushauri cha kuchagua kwamba nirudieni kwa mioyo yenu yote, sio mioyo kipande. Usimrudie Mungu kwa moyo kipande, usimrudie Mungu kama unaenda kumjaribu kwamba siku hizi mambo yangu hayaendi, ngoja kwanza nikajaribu kwa Mungu kama nako yanaweza yakaenda. Ndugu zanguni, pasipo kubadilisha position au mwelekeo wa moyo kumwelekea Mungu, hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilika kwenye maisha yetu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilika kwenye maisha yetu, kwa sababu vitu havibadiliki kwa sababu tu ya kuokolewa, lakini pia kufanywa upya. Kufanywa upya, kumbukeni nimeambia ni nini? Ni mchakato ambao kila mtu inatakiwa aweze kuendea bila kuchagua nani, bila kuchagua mchakato. Mpaka hata na mimi ninayezungumza hapa na nyinyi ninayefundisha hili somo, ni kwamba na mimi pia bado niko kwenye mchakato, ninaendelea kumwomba Mungu, kwa sababu kuna gaps nyingi ambazo sija ziko kwenye maisha yangu ambazo ninahitaji Mungu aweze kunisaidia. Kwa hiyo hata na wewe jukumu lako ni hilo, kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kushinda. Kuna watu wengine kuna dhambi wengine wanaita ni dhambi zao. Mimi bwana, dhambi ya uongo mimi nanicha. Mimi Mungu, yani nikiacha uongo tu pia mbingu hiyo naiona. Mimi nikiacha kusemana tu pia mbingu ina. Nataka nikwambie hivi leo kwamba hauna dhambi yako na hujawahi kumiliki dhambi hata moja. Vyote hivi vinatoka kwa adui, lakini Mungu anataka aone utayari wako wa kuweza kubadilika, wa kuweza kufanywa upya, kwa sababu ipo tayari. Biblia imesema kwamba tazama amepita yote ya kale na sasa nini? Na sasa ni mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo sio kiumbe cha zamani tena, amekuwa nini? Amekuwa ni mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Hey, ninabaki hapa na dakika 20 za kwangu. Nimeanza na dakika ngapi? Okay. Vitu vinavyosababisha watu wasifanywe upya. Andika hivyo vitu, vinaweza vikakusaidia. Utaanza cross check hivi vitu, huenda kuna moja au mbili inaweza kukamata. Don't feel guilty. Wewe nenda nani, endelea navyo, alafu Mungu atakusaidia, wala usinichukie. Waimbaji waliimba kwamba nikikushauri sifanyeje? Usinichukie. Si mmeimba hapa? Mtu anayekushauri unamchukia, usinichukie. Wewe inatakiwa uenende tu na uweze kufuata. Vitu vinavyosababisha watu wasifanywe upya. Kitu cha kwanza ni roho ya udini. Roho ya udini imesumbua sana kanisa. Watu badala ya kumtafuta Mungu wamekuwa na roho ya udini. Roho ya udini ni nini? Roho ya udini ni jitihada za mtu kuweza kumtafuta Mungu kwa nguvu zake. Ni jitihada za kuweza kumfurahisha Mungu kwa nini? Kwa nguvu zake. Lakini hii roho ni roho ovu sana na inafanya kazi kwa nguvu sana kwenye kanisa. Na watu wasipokuwa makini na hiyo roho, ni watu wengi ambao wataingia motoni na walikuwa na vyeo vya uinjilisti, wataingia motoni na walikuwa na vyeo vya umitume, wataingia motoni na walikuwa na vyeo na kila aina ya vyeo. Lakini pia sio tu kuingia motoni, hata hapa duniani maisha yao yataendelea kuharibika, kwa sababu roho ya udini ni roho mbaya sana. Lakini ukiona na kama Kristo hajakufungua macho, unaweza kuona kwamba uko sawa, mimi mbona niko sawa, mimi mbona niko sawa. Lakini ni roho ambayo inatafuna sana kanisa, na ni roho ya kupingana nayo kwa gharama kubwa. Hata kama hujui kama uko na udini, hata kama hujui hauna idea, just mwambie Mungu, Mungu, kuna roho ya udini ambayo iko ndani, kama kuna roho ya udini, in case hujui, kama kuna roho ya udini iko ndani yangu, naomba uivunje. Roho ya udini ni roho gani? Ni roho ambayo inakufanya uweze kutetea nini? Kutetea huduma, niseme huduma, niseme kanisa yenu. Hata nitumie tu kanisa yenu. Kuitetea kanisa yenu badala ya kumtetea Kristo. Unaelewa? Kutetea dhehebu, yes. Kuitetea dhehebu yenu badala ya kulitetea kanisa. Hiyo ni roho ya udini ambayo inakuwepo. Roho ya udini, mtu anaweza kusema kwamba unaweza kuta mtu ni mtenda dhambi, mtenda dhambi mzuri sana. Unamwambia sasa anaenda anafanya dhambi huko, zinaa, anajichanganya changanya, anakutana na binti Muislamu, anamwambia sasa mimi nataka tuoane na wewe, nataka Usilimu. Utasikia mimi ni Mkristo, mimi siwezi kusilimu, mimi siwezi kusilimu. Ona mzinzi mnafiki. Wewe kwanza una Ukristo gani ambao yani yeye anasema kwamba ni Mkristo kwa sababu jina lake lipo kwenye kitabu cha Bwana Anzu, lakini yeye mwenyewe ndani hayupo. Huo ni roho ya udini. Lakini pia akikuta mahali ambako wanasema watumishi wa dhehebu lao, yeye anaweza kusema mishipa inatoka, hapana usimseme Anzu hivyo. Hey! Lakini akikuta mahali ambako Kristo anatukanwa, akikuta mahali ambako dhambi inatendwa, yeye na anachangia, kweli watu wachungaji bwana wa leo waovyo kabisa, wana nani? Yani yeye anashangilia. Hiyo ni roho nini? Ukiona hivyo ujue uko na roho ya nini? Uko na roho ya udini. Lakini roho ya udini inamfanya mtu kuwa mnafiki. Kuwa mnafiki kwa namna gani? Kwamba unafanya vitu ili watu wakuone, lakini ukitoka mbali na watu unakuwa unaishi maisha yako ya kawaida. Hiyo ni roho ya udini. Ukiona una hiyo roho ujue ni roho ya udini, ni ya kupiganisha, na watu wengi wanayo. Ukiangalia watu wote hapa unaweza kujua ni watakatifu, lakini ile screen ile, zile screen mbili zianze kusema Bwana Asumani, Mungu aseme Bwana Asumani, onyesha video ya Bwana Asumani hapa. Watu wanaweza kukimbia, wengine kujificha chini ya viti, wengine kutoka mbio, vitu anavyofanya ambako hatujui huyo Bwana Athumani. Hiyo ni roho ya udini. Roho ya udini, ukiona hivyo ujue una roho ya udini. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaenda nazo nyingi hapa, nitazitaja haraka haraka, na ukiona uko na moja ya hiyo mwambie Mungu akusaidie. Roho ya dini inafanya ujionyeshe kwa watu lakini sio kwa Mungu. Hiyo na yenyewe ni roho ya dini. Ukiona hiyo unajua ujue una roho ya Mungu, ya udini, kwamba unataka watu wakuone, lakini Mungu hataki akuone. Mfano mzuri, kuna watu ambao wanaweza kusoma Biblia akiambiwa Bwana Kikombe utafundisha Sunday. Bwana Kikombe anatafuta hapa Mathayo anasemaje, hapa anafanya. Lakini mbali na kufundisha hayo maisha kama sio maisha yangu, hiyo ni roho ya udini. Typically ni roho ya udini, kwa sababu kitu cha kwanza hauji kufundisha watu, Mungu anataka kufundishe wewe. Unapoambia watu kwamba acha dhambi wewe ukamwone Mungu, unaposhauriwa wewe na ushagashauriwa huku ukamweka mtu kwenye status, wewe una roho ya udini. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni roho ya udini, na sio ya kushangilia, ni roho ya udini kabisa typically, kwa sababu unajionyesha mzuri kwa watu, lakini Mungu anajua kabisa huyu bwana ni mnafiki. Na hiyo roho Kristo aliikemea sana sana sana. Mfano mwingine wa kujionyesha, mtu akiwa hapa anaweza kuomba, analala chini baba, lakini kwake hawezi hata kulala hivyo, hawezi kuomba hivyo. Kwake ni mtu wa kuangalia movie, kwake ni mtu wa kufanya activity, lakini hawezi kuomba kama jinsi anavyoomba kanisani. Hiyo ni roho ya udini pia. Sijui kama tunaelewana. Kuna mwimbaji mmoja niliwahi kukutana naye, nikamwambia wewe ni mwimbaji? Eti hey, mimi ni mwimbaji. Unamwambia namwimbia Mungu. Nikamwambia okay, kuna siku ambayo ushawahi kukesha zile nyimbo mnatumbiaga pale, ukasema leo Mungu siombi, sisemi kitu, nakuimbia tu siku mzima na kesha. Ushawahi kufanya hivyo? Eti hapana. Kwa hiyo hata zile nyimbo wanazotuimbiaga hapa sio kwamba wanaendaga kuzimba makwao. Wakizimba makwao in case wako wanafanya mazoezi, lakini waimbe kwa sababu ya Mungu, awaimbage. Kama yuko ambaye anaimbaga kwa sababu leo nataka nimwimbie Mungu, aonyeshe kidole. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, samahani, kuna mtu aliniambia kwamba kila nikifundisha huwa nataka waimbaji. Sio, nataka kanisa lipone. Haleluya. Kuna mtu leo kuniambia kwamba wewe kila ukiimba ukifundisha mpaka utaki, lakini sina mimi niko najisema pia. Mama Masemo, na mimi si niko najisema. Haleluya, haleluya. Pia ukitaka kujua una roho ya udini, roho ya udini na kufanya uweze kuheshimu utaratibu wa dhehebu, lakini uko tayari kuvunja utaratibu wa Mungu. Sijui kama ninaeleweka. Kuheshimu utaratibu wa dhehebu, lakini utaratibu wa Mungu unavunja. Kwa mfano utaratibu wa dhehebu ni kwamba dhehebu inaweza kuambia hapa sisi dhehebu letu inatakiwa wanawake wakae upande huu, wanaume wakae upande huu. Mtu ambaye akionekana huko unaweza kuona hata kiongozi anachukia kabisa. Anachukia. Lakini yule mtu anaweza kukaa huko na huko, lakini nje na hapo ni mtenda dhambi mzuri sana. Lakini anaheshimu utaratibu wa dhehebu kwa sababu dhehebu imesema hivyo. Ukiona huko hivyo ujue kabisa una roho ya nini? Ya udini. Na nimesema mwanzoni kwamba ni roho ovu sana ambayo itawafanya watu wengi waende motoni na walikuwa wanamtumikia Mungu. Kama kuna roho ambayo, kama kuna watu ambayo Mungu ataambia kwamba ondokeni siwajui, ni watu wenye roho ya nini? Ya udini. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unipende bure tu. Ehe. Roho ya udini inakufanya umpendeze Mungu kwa nguvu zako au kwa kanuni za dini na sio kanuni ya kiungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa sasa, watu wengi, roho ya udini inaweza kufanya nini? Unaanza kujitahidi sasa wewe umpendeze Mungu kwa nguvu zako wewe.
Ehe, yani Mungu, yani unataka uanze kumsaidia Mungu, hautaki msaada wa Mungu, ndio unaanza kujitafutia masheria sheria ya kuweza kumsaidia Mungu. Hiyo ni nini? Hiyo ni roho ya udini ambayo nani alizungumzia pale Efeso nafikiri ya 2:8 akazungumzia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumpendeza Mungu kwa nguvu zake mwenyewe, hayupo. Hakuna mtu ambaye anaweza kubadilika kwa nguvu zake mwenyewe, hayupo. Hayupo, nakwambia, hata akiwemo na nani, akiwemo na malaika wa kanisa hili. Nikisema malaika wa kanisa hili mnaelewa ni nani? Okay, sawa. Mnaelewa. Akiwemo na malaika wa kanisa hili, akiwemo na mishonari wa kanisa hili, wakiwemo na nyinyi hapo. Hamwezi kumpendeza Mungu kwa nguvu zenu. Sisi wote tunamhitaji Mungu ili tuweze kusimama, ili tuweze kubadilika. Sasa ukianza kujitutumua kwamba mimi nitabadilika kwa nguvu zangu, utafeli mara 1000 na hutaweza hata mara moja. Roho ya dini inakufanya uchague andiko la kufuata kutokana na urahisi wako au andiko linalokupendelea. Pia roho ya udini inakufanya uweze kuchagua maandiko. Mfano mzuri, ushawahi kuona watu ambao wameshindwa na kumpendeza Mungu, wanasema mbinguni basi tutaenda kwa nguvu. Biblia inasema mbinguni tutaenda kwa neema. Yaani anachagua kaandiko ambako kanamsaidia yeye kukaa kwenye udhaifu wake, kanamsaidia kukaa kwenye dhambi zake. Hakuna mkamilifu hata mmoja. Hakuna, hakuna, hakuna. Sisi wote tumepungukiwa na utukufu. Ni wewe my friend. Hiyo ni roho ya udini. Kama umeshindwa mahali, mwambie Mungu, hapa nimeshindwa, siwezi kutoka, nimezama kwenye tope. Naomba leta nini? Leta hiyo towing uje kunitowing hapa, unipeleke garage. Lakini ukianza kutafuta andiko liweze kukutetea, hauwezi. Mtu mmoja jana nilikuwa naongea naye, anasema akawa ananiuliza msibani. Sijui kwa nini wanakuwa wananiuliza haya maswali. Anambia sasa tunataka utuambie kwamba je, pombe ni dhambi? Uzinzi ni dhambi? Nikacheka nikamwambia si hiyo swali sitakujibu kwa kutokana na maandiko. Tena aliyeniuliza ni mwimbaji, mhudumu. Nikamwambia hilo swali siwezi kulijibu kwa maandiko. Nikamwambia hivi, kama unataka kufanya dhambi, fanya dhambi, hakuna ambaye anakuzuia, lakini usitafute Biblia iweze kukutetea kwenye udhaifu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Usitafute Biblia ianze kukutetea kwamba oh, Sulemani alioa wanawake. No, kama kufanya dhambi, fanya. Nani anakuzuia? Kwani kuna mtu anayefungwa hapa akifanya dhambi? Nani aishaye kwenda polisi kwamba huyu jamaa tunakuja kumkomboa mtu alifanya dhambi, tunakuja kumkomboa? Nani? Hakuna hata mmoja. Kama ni kunywa, kama ni kulewa, lewa huko utaenda mitaroni. Kama ni uzinzi, fanya kadri uwezavyo, lakini usitafute Biblia iweze kukusaidia kwenye ujinga wako. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio nilimjibu, hata sikumjibu kwenye maandiko. Nilimjibu kutokana na nini? Kutokana na swali lake lilivyo. Kwa hiyo hiyo ni roho ambayo inakuwepo, roho ya nini? Roho ya udini. Roho ya udini pia inakufanya uone neema ni njia ya au kibali cha kutenda dhambi. Hiyo ni moja ya alama ya roho ya udini. Unapoichukulia neema kwamba inakuwa ni kibali kwamba Mungu si atanisamee. Mungu si atanisamee. Tuliambiwa kwamba ukiomba msamaha Mungu atanisamee. Ni kweli, lakini ujue kwamba una roho ya udini. Biblia imetuambia kwamba neema ya Mungu haijakaa kwenye nafasi ya watenda dhambi. Lakini neema ya Mungu imetukataza tuache nini? Imetukataza kuacha uovu na ubaya wote. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Tito 2:11 nafikiri anazungumza hizo habari. Kwa hiyo mtu ukianza kuona anaanza kung'ang'ania kwenye neema badala kuangalia kumng'ang'ania Mungu amsaidie kutoka kwenye ile kitu, jua na roho ya nini? Roho ya udini. Hakuna neema, tutaenda kwa neema mbinguni, tutaenda kwa neema mbinguni. Labda mbinguni ya shangazi yako, lakini ya Mungu hauendi, na kuhakikishia usipoamua kubadilika. Roho ya udini haipendi kuonywa, na ikionywa inajenga chuki. Hawa waimbaji walimba, ni kama tulikuwa pamoja tulivyokuwa tunaandaa. Roho ya udini haipendi kuonywa, ikionywa inajenga chuki. Kuna wengine wamehama kanisa kwa sababu wameonywa, kuna wengine wamekwepa, kuna wengine hawasemi na watu kwa sababu wameonywa tu. Unakuja kumuonya mtu vizuri, bwana acha hivi, fanya hivi, fanya hivi. Utaangalia tu kwenye status. Hakuna mkamilifu, ili ni langu. Kuna watu wanajifanya kwamba ni wakamilifu, anaweza kupiga kapicha kake yuko hapa madhabahuni, afu andika kana. Kuna watu wanajifanya ni wakamilifu, lakini Mungu ndio anaweza kunikamilisha. Ipo siku hii huyu mtu mbona Shauri vizuri, hizi status zinatoka sana za nini hizi? Ni roho ya udini ambayo iko nayo. Kwa hiyo anaona kwamba kumshauri ni kumfanyeje, na anakuchukia from nowhere. Mnaweza mkawa mnapishana naye, zamani mlikuwa mnasemeshana vizuri tu, lakini baada ya kumuonya unaona anakuwa serious na wewe. Ni nini? Mbona nimekuja kukuambia achana na hiyo kitu unafanya, itakunyonga, itakuangamiza. Wewe unaanza kunijengea chuki ya nini? Siku moja alifundisha mtumishi Shukuru akasema hivi, mtu anayekuonya ndio anayekuonyesha kwamba anakupenda. Mtu ambaye anakuendorse kwenye dhambi, we ni kichwa, pale umepita, wow, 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 kiwembe. Next ni nani? Next ni fulani. Yeah, wewe kiwembe. Huyo ni adui wako wa kukimbia. Lakini watu wa aina hiyo ndio nyinyi mnawakumbatia. Watu wanaowaonya mnawachukia. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi hapa kuna watu ambao hawapendagi hata kuniona jamani. Sijui kwa sababu tu ninawaambia ukweli. Kwa sababu mimi sikuwagi nasubiri habari ya mchungaji. Mimi ninaenda kwako Bwana, nimesikia hii. Hiyo kwa nini uko nafanya hivyo? Bwana usifanye hivi, Bwana usifanye hivi. Ninaanza kufanyeje? Ninaanza kuchukiwa. Kuna mtu mmoja aliniambia kwa wazi wazi kabisa, we tunakujua haupendagi kwaya. Mimi kwa nini? Nataka niwaambie maisha yangu kidogo. Kuna mtu ninafanya naye kazi humu ndani atawashuhudia. Kazini kwetu tunaruhusiwa kwenda na maspika makubwa. Yaani kuna mtu ana spika kubwa anaweza kupiga mziki anaojisikia. Sasa unakuwaga kelele sana mle kazini. Wewe unapiga mziki, unapiga mziki, unapiga mziki. Mimi playlist yangu kama sisikilizi mahubiri, ninasikiliza ni nyimbo. I love so much choirs. Kwa sababu zina stay up spirit yangu, yani zinachochea nafsi yangu. Na kila nianze kuambia siri zangu, baadhi ya siri. Kila lunch ambayo wenzangu wanaenda kwenye lunch, mimi sikuwagi naenda lunch. Na kwa naenda kwenye lunch ya kuomba. Every ndio maisha yangu ambayo nimepanga. Kwa hiyo kama ni kwaya, ninazipenda kwaya kupitiliza zaidi ya jinsi unavyo nani. Lakini mimi sipendi watu wanaopenda matukio ya Mungu lakini hawana Mungu. Sijui kama inaeleweka. Sio kupenda matukio ya Mungu kunaweza kufanya kuwa wa Mungu. Kumpenda Mungu ndio kunaweza kufanya kuwa nini? Kuwa wa Mungu. Kuna siku moja nilikuwa ninatoa mfano. Mnaweza kuimba machio, wanani wanaelewa machio? Flat, kuimba dieze, si ndio? Mnaimba vibaya. Mkiimba vibaya inaweza kuishia humu kanisani, si ndio? Lakini hata uimbe vizuri na sauti gani nzuri, uje ukamatwa kwenye uzinzi, ya wapi inaweza ikaenda viral sana? Kwa nini iende viral? Kwa sababu haitokani. Lakini ukiimba vibaya hatuwezi hata kujali. Kwanza ni wiki ya kwanza, wiki ya pili tutasahau kama uliimba vibaya, tutasahau kama nani. Sasa watu wako busy waimbe vizuri, lakini hawako busy wampendeze Mungu. That's the thing. Hiyo ndio tatizo. Watu wako busy waandae mafundisho mazuri ili aseme, Shukuru alifundisha last week, nataka na mimi niandae ni watu wakipiga sema wanipe mkono, bwana ulifundisha vizuri, lakini yeye mwenyewe maisha yake hayana uzuri wowote. Hiyo sio lengo. Hatutaki kufundisha. Kama kuna maombi ambayo namwambiaga Mungu, ambia Mungu, mimi sitaki nifundishe ujumbe mzuri, sitaki niimbe wimbo mzuri, kwa sababu nyimbo nzuri zinaimbwa na watu hata ambao hawamjui Mungu. Jumbe nzuri zinatolewa hata na motivation speaker, lakini nataka niweze kufundisha kitu ninachoishi, nataka niishi ninachofundisha. Hayo ndio maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo roho ya udini inasababisha hiyo kitu. Lakini pia roho ya udini haipendi kuonya, nimezungumza hivyo. Roho ya udini inakufanya uwazie kuingia, uwazuie wengine kuingia na wewe pia kutokuingia kwenye ufalme. Mathayo 23:13 hadi 15, utaenda kusoma nyumbani. Biblia ilikuwa, Yesu alikuwa anazungumza na Mafarisayo, anaambia kwamba nyinyi Mafarisayo ole wenu kwa sababu mnawazuia watu wanaotaka kuingia wasiingie, lakini pia hata wale ambao hata na nyinyi sio kwamba mnazuia watu ili watu wasiingie tu, lakini hata na nyinyi hamtaki kuingia. Alikuwa na maana gani Yesu kusema hivyo? Ni kwamba kuna watu ambao leo hawataki, hawaji kanisani kwa sababu ya matendo yetu sisi wahubiri. Unasimama hapa unahubiria watu, alafu sasa mtu akija kuona sema ndio kanisa yenu kikombe anahudumia pale siwezi kuja, huyo Mungu wenu hana nguvu. Kwa nini? Kama ameshindwa kumbadilisha yule kikombe, mimi anawezaje kunibadilisha? Ngoja tu afadhali nikae, kwa sababu mimi nikija kule naweza nikazidisha ubaya wangu. Sijui kama tunaelewana hili. Kuna watu wengine wanasema kwamba nikienda yani mtu anakufa ghafla, anamkuta kikombe huyo hapa, anasema hii hapa sio mbingu, hii niko jehanamu, kutokana na maisha yake jinsi alivyokuwa. Kuna mtu mwingine ukifika tu pap, Unakutana naye, sema niko sehemu salama. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni watu ambao wanawazuia wengine wasiingie, lakini wengine wasifanyeje, hata na wao pia hawataki kuingia. Mtu anaweza kuwa ni mpya na ni mwongofu mpya, anaingia tu siku mbili siku tatu, anampenda Mungu na upendo wote. Siku ya kwanza, siku ya pili unaanza kumvuta, oh, tunakunywaga pombe. Sasa kumbe anakunywaga pombe, kumbe kanisani tunaendaga lakini wanakuwaga wanalewa. Sasa ni kanisa aina gani? Anaanza kuna nini? Mwongofu mpya ameingia, unaanza kumtongoza. Wewe ambaye unatongoza ni mwalimu ambaye unasimama hapa kila siku kufundisha watu, unaanza kumtongoza. Yeye mwili anaanza kumbe ya Mungu ni vya kiuniuni eh. Sasa yeye alikuwa na ile hofu ya kwenda kumwendea Mungu, anazidisha kasi kwa sababu wewe ushamuonyesha. Kwa hiyo anasema sasa ngoja nifanyeje? Ngoja nikuonyeshe kasi nilionayo mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini pia roho ya udini ukiona hivyo ujue nayo inakufanya uonekane nje msafi, lakini ndani nini? Umeoza. Ndani umefanyeje? Umeoza. Watu wengi ambao wako hapa wameoza ndani, ni vile tu hatuwaoni. Wameoza ndani ni basi, lakini nje tukiwaona tunasema wow, mwinjilisti si huyo hapa. Mkurugenzi si huyu hapa wa kina mama. Si huyu hapa shemasi. Unaona gisi alivyo anapendeza na vali, lakini ndani Biblia inasema kwamba nyinyi mnafanana, alivyofananisha ninafananisha na kikombe ambacho kinasafishwa nje, lakini ndani ni nini? Ni kichafu. Akawafananisha tena makaburi kwamba makaburi yanakuwa yamepambwa sana, lakini ndani kuna vitu ambavyo vimeoza. Likifunguliwa kaburi huwezi kukaa. Hata kama ni mtu ambaye ulikuwa unampenda, hata kama ulikuwa una, lakini likifunguliwa kaburi baada ya siku 4 huwezi kukaa. Ndio akafananisha watu wa namna kwamba ni watu ambao wanataka kuonekana nje wako smart, wanampenda Mungu, lakini ndani hawampendi Mungu. Na hiyo roho hakuna ambaye anaweza kujua bila wewe. Unajua njia zako ambazo unazoziendea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda unaenda sana, hata sijui kama muda umeenda. Tusimame wapendwa. Umesikia ujumbe kutoka kwa Mungu kwamba inabidi uweze kufanywa upya. Mwenyewe unajua kwamba ni wapi ambako unaenda hauko sawa na Mungu. Unajua Mungu niko nafanya, lakini niko nafanya maigizo. Nataka nikwambie kwamba haumdanganyi Mungu, lakini unajidanganya mwenyewe. Haumdanganyi au wadanganyi wanadamu, lakini unajidanganya mwenyewe. Nani anasema kwamba mimi na jamani nataka leo nifanywe upya kwenye nia yangu, nataka niende na Kristo kama jinsi anavyotaka? Nani anasema kwamba mimi, karibu pita mbele. Asante, karibu. Kuna mtu anasema jamani, mimi leo nataka niende na Kristo, nataka nifanywe upya kwa sababu maigizo yamezidi kwenye maisha yangu. Karibuni, karibuni, nafasi bado ipo. Hakuna ambaye ukimwonea mtu haya unajionea mwenyewe, kwa sababu Kristo mwenyewe atakuja kufanyeje? Kristo mwenyewe anajua maisha yako. Unaweza kunionea mimi haya, lakini siku ile haya itakuwa ni zaidi. Mungu alisema kwamba yeyote atakaye nionea aibu mimi, na mimi nitamwonea aibu mbele ya malaika zangu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu, karibu, bado nafasi zipo. Karibu, nafasi zipo. Usimwone mtu aibu, hakuna mtu anaweza kufanya kitu. Hii ni aibu ya mara moja, na baadaye Mungu atakwenda kukufanya upya zaidi. Karibu, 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 nafasi bado ipo. Karibu, nafasi bado ipo. Karibu, nafasi bado ipo. Usiseme.